Karibuni katika YouTube channel yangu. Kama ni mgeni, usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kucomment, usisahau kushare na usisahau kushika alama ya kengele kila ninapoposti video uwe wa kwanza kuona video zangu. Na leo niko katika masuala ya mahusiano. Niko katika video yangu ya leo inahusiana na mahusiano, ambayo nilisema nitakuwa na post video za mahusiano, video za tiba, video za urembo, yaani na post video ambazo ziko katika maisha yetu ya kila siku. Kwa leo nimekuja na swali lingine na mada nyingine ambayo itaweza kutusaidia sisi kuelewa ni vipi mahusiano yanavyokwenda. Leo mada yangu inasema jinsi ya kumjua mpenzi uliye naye anakupenda. Je, kwa vipi utamjua mwanamme au mwanamke uliokuwa naye ana mpenzi na wewe? Utamjuaje? Swali langu ndo liko hapo. Tutamjuaje huyo ulionaye ni kweli ana ndoto na wewe au wewe ni mchepuko? Namba moja, kwanza angalia matendo yake. Tukisema angalia matendo yake, tunamaanisha kuwa mtu anayekupenda matendo yake utayaona tu. Atakuwa ni mtu ambaye ukiongea kitu anakuwa anasikiliza, anakuwa labda ukimpigia simu muda ule atapokea, hata ukimfokea atakuwa mpole. Yaani ni kitu ambacho matendo yake yatakuonyesha dhahiri huyu mtu anakupenda. Ukishaona hivyo ujue huyu mtu ana asilimia fulani ya upendo, japokuwa hakuna njia kuu za kumjua mtu anayekupenda, kwa sababu watu siku hizi wanaiga maisha, watu siku hizi wana pretend. Kwa hiyo tunajaribu kutumia zile njia ambazo zinatumika kwa kila mtu, ambazo unaweza ukafahamu mwanamke au mwanamume uliokuwa naye anakupenda. Cha pili, angalia malengo. Malengo yenu yakoje? Ana malengo na wewe? Je, ana malengo gani? Mtu ambaye anakupenda, mfano mmekaa almost miezi 6, utamsikia vile vitu ambavyo anaviongea. Mfano utasikia labda anasema nahitaji baada ya miaka 2 tuwe na watoto watatu, tuwe na watoto 4, mwaka fulani nataka nije nioe. Huyo mtu inaonyesha kuwa ana malengo na wewe. Pia tunaangalia kwanza ni msaada kwako. Yaani ni msaada kivipi? Hatuzungumzii kuhusu shida, tunazungumzia anaweza hatuzungumzii kuhusu pesa, tunazungumzia kuwa anaweza kukusaidia. Je, ukikwama atakusaidia kimawazo? Anaweza asikusaidia kipesa lakini akakusaidia kimawazo. Kwa hiyo ile kukusaidia kimawazo ni njia mojawapo ya kuamini mtu anakupenda. Mtu anakupangishia nyumba, anakulisha, anakuvisha, bado unasema hakupendi. Sasa huo utakuwa ni aina nyingine. Ila kwa mwanamume, mwanamke utamjuaje msaada kwako? Atakushauri fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Hata siku umekwama anaweza akatoa ya mfukoni mwake akakupatia, kwa sababu amekuwa msaada wake kwako na anakupenda sana. Mtu ambaye anakupenda pia lazima atakuamini. 100%. Mtu anayekupenda anaweka uaminifu, moyo wake wote atakukabidhi na atakuwa anakuamini 100%. Chochote atakachoambiwa na mtu sio rahisi kukonvisika na kusema kweli bwana wangu au mke wangu kitu amekifanya. Yaani inakuwa ni mtu ambaye hawezi kupokea mabaya ya mpenzi wake kwa muda mwafaka, mpaka mwenyewe siku atakayojionea ndio atakapopokea. Huyo mtu ni kweli anakupenda kwa dhati. Ya pili, hawezi kukuficha. Mtu anayekupenda hakufichi. So mtu umekaa na mtu huko kwenye mahusiano zaidi ya mwaka, lakini ndugu hawakujui, familia hawakujui, hata marafiki pia hawakujui. Jamani, wewe ni mchepuko utakuwa, kwa sababu mtu anayekupenda kwa dhati hakufichi, anakuwa free na wewe, japo atakutambulisha hata kwa dada yake au babu au hata kaka yake, huyu mtu ni mtu wangu, ujue ana upendo. Vitu vingine vikitokea mbeleni ni kama shetani tu amepita, jini mkata kamba ameingia kwenye mahusiano ya mtu, amekata ule uhusiano. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo tunaonyesha kuwa mwanamume au mwanamke hata utamuona vipi anavyokupenda, kukujali, kukuheshimu, kukutunza.
Kukusikiliza. Hayo hizo zote ni sababu za kuonyesha huyu mtu amedata na wewe na anakupenda kwa dhati. Kwa hiyo jamani, tujaribu kuangalia vitu ambavyo tunavyo, tuangalie mahusiano ambayo tunayo, watu wetu wakoje, tuangalie mtu wangu au mtu wako wewe yukoje, ili tujue mapema huku tunakokwenda kama sio njia sahihi, tubadilishe mwelekeo, tuelekee katika njia sahihi. Jamani, kesho nitakuwa na mada nyingine ya mahusiano pia na tiba asilia pia nitatoa. Kwa hiyo usisahau kusubscribe katika channel hii, usisahau kulike, usisahau kucomment, usisahau kushare na usisahau kutoa chochote ambacho unahisi kwako ni sahihi. Je, utamjuaje mtu unayempenda? Mawazo yangu mimi ni yako hivi. Naomba uniletee na wewe mawazo yako ili watu wajifunze kupitia mimi na wewe ambaye unaangalia video hii. Kwa leo tutaonana video inayokuja. Bye bye.